Ambayo inasema ya kwanza alafu matendo. Nataka kuzungumza nikisema ya kwamba mambo yote ambayo yanatendeka katika maisha ya kila mmoja huwa kwanza yanaonekana katika imani, ndio yakaweze kutokea sasa katika matendo katika mwili. Yaani inamaanisha ya kwamba jambo lolote ambalo linafanyika katika maisha ya mwanadamu yoyote, jambo hilo kwanza huwa linaonekana katika roho. Baada ya katika roho kuonekana, sasa linakuja kujidhihirisha katika mwili. Hiyo ndivyo ilivyo, na hiyo ndio neno ambayo nataka kuzungumzia hapa, ili ukapate kuelewa ya kwamba kila kitu ambacho kinatendeka katika maisha yako kimetendeka kwanza katika ulimwengu wa roho. Sasa unapokiona katika ulimwengu wa mwili kimefanyika, ujua kwamba kabla hakijafikia katika ulimwengu wa mwili kuna mahali kilianzia. Kilianzia katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu gani? Mungu mwenyewe ni roho. Anasema ya kwamba na wale ambao wanataka kumwabudu lazima, jina ni lazima, wamwabudu katika roho na kweli. So unapotaka kuabudu Mungu na hautaki kumwabudu katika roho, basi kuabudu kwako ni bure. Hata ukiishi kwa kanisa, ukifunga, ukitoa sadaka zote, ukifanya kazi yote ya dini ambayo kila mtu dunia mzima atakuona na atakusifia, lakini haumwabudu katika roho na ukweli, unaharibu wakati. Inamaanisha nini? Kuabudu Mungu katika roho inamaanisha kwamba mambo yote ya Mungu yako katika ulimwengu wa roho. Na kweli inamaanisha kwamba baada ya wewe kuyajua, unafaa kubakia kulingana na vile alikuambia. Hiyo ndio ukweli. Kama Mungu alikuambia vile aliambia Abrahamu ya kwamba nitakubariki na mtoto anayeitwa kijana, wewe tulia. Lakini akakimbia na akaingia katika mfanyakazi wake na akaanza kutafuta mtoto pale ambapo Mungu hakukuwa amemwambia hivyo, kwa sababu Mungu alikuwa ameshamwahidi ya kwamba kwanza atambariki mtoto kijana kupitia kwa nani? Lakini kwa sababu ya wasiwasi na misukumo za dunia akajipata ameingia mahali ambapo Mungu hakukuwa anataka aingie. Kwa sababu gani? Tayari mipango zake zilikuwa zimeshapangwa katika ulimwengu wa roho, lakini yeye ni kama aliona kwamba hayo mambo yanachelewa. Aliona kwamba ili jambo halitatimia kwa sababu ya misukumo ya dunia na watu wengi wa dunia ambao wanaweza ingia katika maisha yako na wakakuharibu, wakakutoa katika plani ya Mungu, kama hautakuwa mtu ambaye unasimama na kusikia habari za Mungu. So jambo lolote linalotendeka katika hii maisha linaanza kwanza katika ulimwengu wa roho. Na linaanzaje? Utajuaje? Kwa sababu kuna watu wamekuwa wakiniuliza, mtumishi, unakuwa unatuambia kwamba tufuate mipango za Mungu, tutajuaje mipango za Mungu? Swali mzuri. Natakanga watu ambao wanauliza maswali katika Injili ili kuelewa. Mwanafunzi ambaye anafundishwa na aulizwe maswali, huyu ni mwanafunzi ambaye anaonyesha kwamba hayuko interest na yale masomo. Sasa watu wamekuwa wakiniuliza, mtumishi, kwa nini unatuambia tufuate mipango za Mungu? Tutajuaje mipango za Mungu? Sikia siku ya leo, zinaanza katika ulimwengu wa roho, kwa sababu yeye mwenyewe ni roho kwanza. Amosi 3:3 inasema ya kwamba kwanza, Amosi 3:3 inasema kwanza, na je, watu wawili huanza safari pamoja bila ya kufanya mpango pamoja kwanza? Hakuna vile Mungu ataanza kuzungumza na wewe na akose kukupatia mipango. Na wewe Mungu atakupanga, sio wewe utampanga. Mungu atakupatia mipango zako za maisha, kwa sababu sasa anataka umjue. So Mungu anapotaka umjue, kwanza atakupatia mipango. Na katika hizo mipango atakuambia vile unafaa uendeshe hizo mipango. Ndio maana anasema, je, watu wawili, wewe wakati uko na Mungu, lazima Mungu ni mwaminifu, atakupatia mipango, kwa sababu alikuleta katika hii dunia akiwa na mipango zake kwako, na lazima atakuonesha. Ni lazima. Mtu ambaye anakuambia kwamba hajui mipango za Mungu, basi huyu mtu ni hatari katika maisha. Ukitaka kuishi katika maisha bila mipango za Mungu ni hatari. Aya, wacha tusome tena Amosi 3.
Mstari wa 7, hakika Bwana Mwenyezi Mungu hafanyi kitu bila kuwafunulia watumishi wake manabii nia yake. Narudia hii, hakika Bwana Mwenyezi Mungu hafanyi kitu bila kuwafunulia watumishi wake manabii nia yake. Kwa nini Mungu alikuleta katika dunia alafu akatae kukuambia, akatae kukuongelesha? Nashangaa wakati mwingine nasikia mtu anasema kwamba Mungu hajaniongelesha, na wazazi wanamuongelesha, na nasema ati anaabudu Mungu, na wazazi hawa waliumbwa na Mungu. Sasa wazazi wanamuongelesha, Mungu amuongeleshe. Ni hatari mpendwa. Kama kuna hatari kubwa katika hii dunia, unaongeleshwa na wanyama, unaongeleshwa na watu, unaongeleshwa na vitu zingine ambazo zimeumbwa na Mungu, alafu unakuja unaniambia kwamba Mungu haongei na wewe. Ni hatari. Sasa viumbe vikuongeleshe na muumbaji mwenyewe haongei na wewe, ni hatari. Mungu ataongea na wewe yeye mwenyewe katika njia yake ya roho. Mungu atakuongelesha yeye mwenyewe kupitia kwa watumishi wake manabii. Sasa usianze kufikiri ni wale ambao wanasema panda mbegu ya shilingi 5,000 uombewe alafu magonjwa yako yaishi. Wachana wale, wale ni wezi, sio manabii. Tutofautishe wezi, wakora, waganga, wachawi, matapeli wa injili na watumishi. Mungu anasema mtumishi hatafanya jambo lolote, hatafanya jambo lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii. Hapo ndio utajua mipango za Mungu. Wakati Mungu anaongea na wewe, anakuzungumzia mipango zake. So kama Mungu haongei nayo, hakuna mpango utakuwa nayo. Na cha maana, wacha nikwambie, Mungu anaongelesha kila mtu. Hata mtu mwenye ako katika mambo ya ushetani ambao unasikia mambo mabaya, Mungu anamuongelesha tu akiwa pale katika ile mambo. Anamuona na anamuongelesha, anaendelea tu kumhubiria injili, kumfundisha huyu Mungu. Hakuna mahali Mungu hawezi kufika. Usiniambie hata Mungu hajaingia katika hizi nyumba zenye zinaabudu shetani. Mungu ako pale, anaona tu vile wanaabudu yote na yote ambayo anafanya, na anaendelea tu kuwafundisha, anaendelea tu kuwahubiria injili. My friend, hakuna jambo linafanyika katika hii dunia bila Mungu. Umesikia kwamba hatafanya jambo lolote bila kukuongelesha wewe, kwa sababu alikuleta katika hii dunia. Kitu cha kwanza, wewe unafaa kuwa unaongea na Mungu kuliko mtumishi wako, kuliko mtu mwingine. Mungu hataongelesha wewe kupitia kwa mtumishi kila siku kwa mambo yote. No, kuna mambo ambayo asilimia kubwa Mungu anaongea na wewe kila wakati, na hakuna wakati Mungu haongei. Hiyo ni jambo unafaa kujua. Hakuna wakati ambapo Mungu haongei. Mungu anaongea kila wakati. Hii dunia kila kitu kiko katika shughuli, shughuli zinaendelea. So, shughuli zinaendelea katika hii dunia, na Mungu naye haendelei na shughuli zake za kuongelesha watu wake na kuwapatia mipango zake. Kama unasema Mungu haongei na wewe ni shida, enda ujiangalie. Anaongea na wewe, wewe ndio umekataa kumsikia. Ukisema ya kwamba ati Mungu unangoja tu aongee na wewe kupitia kwa watumishi peke yake, uko na shida. Mungu anaongea na wewe pamoja na watumishi, na watumishi atatumia asilimia kidogo sana kukuongelesha kupitia kwa watumishi. Asilimia kubwa ni wewe, kwa sababu wakati mwingi haukuangi na watumishi, unakuanga wewe peke yako. Unapokuwa wewe peke yako, hauko peke yako, uko na Mungu ako pale, anakufundisha, anakuongelesha mambo makubwa, anakupatia mipango zake. Sasa wewe mwenye umekuwa ukiniuliza, mtumishi, una kila siku unatuimbia mipango za Mungu, muingia katika mipango za Mungu, hatuelewi. Leo ndio hii nimekupatia vitabu viwili, Amosi 3:3, Amosi 3:7. Mungu anasema ya kwamba watu wawili hawawezi kuanza safari katika hii dunia kabla hawajakaa chini na kukubaliana. Mungu ndiye atatueleza alituleta hapa kwa sababu gani, mipango zake ziko hivi na hivi. Atatufunulia mambo yote katika ulimwengu wa roho. Jambo lolote lenye linatendeka kwa maisha yako lilionekana kwanza katika ulimwengu wa roho, ndio sasa likatokea. Imani kwanza, alafu matendo. Hai. Lakini wengi mnataka kuanza tena matendo alafu ndio imani. Haviendangi hivyo. Mtu ndiye aende auwe mtu na panga amkate vipande pande amweke kwa gunia. Huyo mtu hajamkata kwanza, aliwaza. Mawazo ilikuja kwanza.
Hiyo ndio imani ilikuwa ndani yake, ambayo haiwezi onekana, hawezi shika. Imani kwanza. Huyu mtu alianza, nataka niue huyu mtu, nataka nichinje huyu mtu, nataka niibie huyu mtu. Mawazo kwanza ya wizi ndio yalianza kabla ya huyu mtu kuenda na kuiba. Na vile alikuwa anawaza hivyo, Mungu alikuwa pale akimwambia haya ndio mema na haya ndio mabaya. Mungu alikuwa pale akimuona katika mawazo yake yote. So katika maisha, mpendwa, kama hauongei na Mungu ni hatari. Unaposimama tu mtu yote anapokuambia ya kwamba ati haongeleshi na Mungu, fundisha huyo mtu. Lakini anaongeleshwa na bosi yake, anaongeleshwa na bibi yake na watoto, anaongeleshwa na marafiki na majirani, kwa mitandao anaongea na watu kila wakati, lakini Mungu aliyemleta kwa hii dunia haongee na huyu mtu, ni hatari. Mimi nakwambia. Sasa imani inapokuja inakuja aje? Kwa hali ya roho. Wakati umeona ya kwamba unahubiri Injili, kabla ya kuanza kuhubiri Injili, Mungu atazungumzia hata watumishi wake. Utasikia mtumishi amekwambia, nimekuona ulikuwa umeenda mahali kutoa msaada wa chakula, ulikuwa unasaidia mayatima, ulikuwa unahubiri Injili, nilikuona ulikuwa unafanya hivi na hivi. Katika vipawa vya roho, Mungu atakufunulia maisha yako katika vipawa vya roho, vile utaendesha hiyo kazi ambayo amekupatia katika kipawa cha roho, tena katika kipawa cha mwili vivyo hivyo Mungu atakuzungumzia. Nakwambia ukweli, katika hata vipawa vya mwili. Hiyo kazi ambayo unafanya, mpendwa, usiamuke tu na kuenda kusema acha niende nisome, hii ndio kosi ambayo iko kwa market, nitapata kazi. Na Mungu hajakuambia unafaa uende kwa hiyo kosi. Utamaliza kazi hautapata. Utaenda kwa ingine tena, kazi hautapata. Utasoma hata kosi 5, 6, 7, na baada ya kusoma hizi kosi unakuja unaanza kuuza mahindi. Haukusomea mahindi. Sasa unajipata unauza mahindi, na hiyo mahindi ndio inakusaidia katika mambo ya mwili. Unaona kwa sababu gani? Wewe wakati uliambiwa na mtumishi ama wakati Mungu alikuonesha hiyo ndio kazi yako, ulikataa. Utajipata sasa wewe umeingia katika shughuli ya ubiashara na biashara ingine ambayo hata wewe haukuwa unataka. Wewe ulitaka ukuwe rubani, uendeshe ndege, lakini baadaye utajipata unafanya kazi ya umeme. Utajipata umekuwa daktari na ulitaka urubani. Utajipata wewe umekuwa engineer na ulitaka kuwa mwanakabumbu. Hayo ndio ulikuwa unatarajia. Lakini Mungu alionyesha watu. Watu wakakuja akakwambia wewe fanya hii na hii na hii. Hivyo watumishi, wale watu ambao wameshakubali Mungu na Mungu anaongea nao, hao ndio watu wa kwanza Mungu atakuongelesha, atawaongelesha kuhusu maisha yako. Sasa wewe unaenda kutafuta waganga. Umesikia mganga ni mtumishi wa Mungu? Unajua sometimes mtu anashangaa. Umekaa miaka 5 kwa ndoa haujapata mtoto, umekimbia kwa mganga. Sasa ndiye anakupatia mawaida. Mungu amekwambia enda kwa mganga. Mganga ndiye akona suluhisho lako. Na kuna watumishi ambao Mungu ameweka katika maisha yako. Na hata kuna wengine ambao hauwajui, lakini Mungu anaweza kuwaongelesha na wakufikishie ujumbe. Kwanza kila kitu ni roho. Ndio maana mimi kama sijaona kitu katika ulimwengu wa roho, siwezi nikakifanya katika ulimwengu wa mwili. Siwezi. Hata ukinikujiaje, siwezi. Because nitashindwa. Automatically nitashindwa. Kitaonekana ni kitu cha kumeremeta, lakini mwisho wake nitashindwa, kwa sababu hakikuonekana katika ulimwengu wa roho. Vitu vyote ambavyo tuko navyo, hata hii nyumba ambayo naishi ndani, kwanza before nikuje niishi hapa, ilionekana katika ulimwengu wa roho kwa mimi, kwa wengine. Mungu aliwaonesha hii ndio nyumba. Mke ambao nilioa, kabla sijamuoa Mungu alinizungumzia akaonesha kwanza before nimuoe. Watoto ambao Mungu ananipatia, ananiambia huyu mtoto ndiye anakuja. Kwanza katika ulimwengu wa roho mambo inaanza hivyo, alafu baadaye unakuja unaviona. Kila kitu ambacho niko nacho katika maisha, hata hii nguo sikuipata ati kwanza kwa matendo. Niliipata kwanza kwa imani katika ulimwengu wa roho. Nilioneshwa, wengine waliongeleshwa hata kuhusu maisha yangu. Sio mimi kila kitu ambacho niko nacho ama napitia hapa mimi ndio Mungu amenizungumzia. Hapana, kuna yale Mungu amenizungumzia na kuna yale alizungumzia watumishi wake.
Wakakuja wakaniambia, mtumishi, Mungu anasema hivi na hivi, na nikaamini. Na hayo mambo nimeyaona. Hakuna kitu Mungu amenionyesha katika ulimwengu wa roho nikakataa kukiona hata kimoja. Na kama hakijaonekana bado wakati wake, sina haraka. Huwezi nitishia. Mimi sina haraka my friend. Kama Mungu amenionyesha vitu katika ulimwengu wa roho, akaonyesha watu wengine, na vile vitu vimetimia zaidi ya vitu vingi. Kila kitu ambacho ninapitia kwa maisha kimeanzia katika ulimwengu wa roho. Hiyo hapo ndio mahali Mungu ananipatia mwelekeo. Kila kitu katika maisha yako kinaanzianga hapo. Mungu anakupatia mwelekeo pale. Baada ya hapo sasa ndio kinakuja kinajidhihirisha katika mwili. Watu wanakuja nasema, hey, huyu mtoto atakuwa daktari. Kabla huyu mtoto hajakuwa daktari, Mungu alionyesha huyu mtoto ni daktari. Alizungumzia wazazi wake, alimzungumzia mtumishi wake, akazungumzia hata wazazi wake na watu wengine. Akasema kuna mtoto atakuja, atakuwa mhubiri, huyu mtoto atakuwa rubani katika mambo ya mwili, na huyu katika mambo ya roho, huyu mtoto atakuwa mtume. Kwanza unafaa ujue hivi, katika hii dunia tumepewa kazi mbili. Kuna kazi ya roho na kazi ya mwili. Kama uko na kazi moja iko shida. Lazima ukuwe na kazi ya roho, na hiyo ndio kazi ya kwanza. Mimi hapa nimepewa kazi ya roho, mimi ni mwinjilisti. Na hiyo ndio kazi inanilisha, inanivalisha, inanifanya niishi, kila kitu kinatokana na kazi ya uinjilisti. Na nimekubali hiyo kazi asilimia zaidi ya 100. Niko na uhakika hata kuliko Paulo vile alisema ako na uhakika na injili ya Kristo anayehubiri. Huyo ni Paulo. Huu wakati saa hii kuna kitu zaidi ya Paulo. Niko na uhakika zaidi ya Paulo. Niko na uhakika hata zaidi ya Meshak. Niko na uhakika zaidi ya manabii waliokuwa wa kwanza na wanafunzi wa Yesu na mitume. Kwa sababu ya uhakika wangu unatokana na injili. Hiyo ndio kitu unafaa kujua. Unasikia? So kila jambo ambalo litafanyika kwa maisha yako na halijaanzia katika ulimwengu wa roho, haujaelezwa katika ulimwengu wa roho, basi inamaanisha wewe ndio unajipangia. We panga tu, haina shida, lakini muda utaonesha. Nakwambia muda utaonesha. Lakini jambo lolote ambalo limeanzia katika ulimwengu wa roho na Mungu akakupatia mwelekeo pale, wakati linakuja katika ulimwengu wa mwili, lazima hilo jambo litapita. Haijalishi nani amesimama mbele. Ai, my friend, wachana mambo ya watu. Ati kuna mganga pale, mara kuna serikali, mara sijui kuna utawala, mara sijui kuna wapingamizi. Ni nani? Wapingamizi wenye hawakuniumba, wapingamizi ambao hawakuchangia hata kidole kwangu, sasa wanakuja kunipinga ya nini? My friend, mtu mwenye hajui chochote ambacho kimefanyika katika maisha yangu. Unasikia? So nataka nikufundishe ya kwamba angalia maisha yako siku ya leo. Kama mambo ambayo yanatendeka katika maisha yako hayajatokana katika ulimwengu wa roho, ukayaona, watu wakakuja wakakueleza, ukafanya uchunguzi ukapata ni kweli. Sikwambii uamini kila kitu ambacho utaletewa na watu ya kwamba Mungu amesema utakuwa hivi na hivi. Na kwanza Mungu anapokuongelesha anakuongelesha na anakamilisha ujumbe wake. Mungu haleti ujumbe nusu, hapana. Mungu anaongelesha mtu ujumbe wote. Anapoleta ujumbe analeta kamili, na ule ujumbe baadaye unakuja unatimia. Tunaanza na roho kwanza, ile nimekuambia. Imani kwanza, alafu matendo. Swali ni moja. Wewe unalia saa hii haujui mipango za Mungu. Wewe mwenyewe unaongea na Mungu, unamsikiliza Mungu. Sasa unataka kujuaje mipango zako na hauongei naye? Anakuongelesha na wewe hautaki kuongea naye. Umejifanya mjuaji, alafu wewe ndio unataka kuja kujua mipango za Mungu. Hai, my friend, hakwendi hivyo. Lazima watu wawili wanapokutana, Mungu amekuleta hapa kama mwanadamu. Yeye ni Mungu, anaongea na wewe na anaongea na wewe kila wakati, kila wakati. Mungu hawezi kosa kuongelesha mtu hata sekunde moja. Anaongea na kila mtu kila wakati, akimweleza mipango zake. Sisi Mungu anatuongelesha, lakini hatutaki kusikia habari za Mungu. Mungu anatuongelesha, tunajifanya sisi ni wajuaji. Sasa anasema okay, tayari Mungu ameshatuongelesha, tumekuwa wajuaji, tumekataa sauti yake, tunataka kuenda na vile tunataka. Anatuambia endeni muone. Tunaenda, tunaenda, miaka moja, miaka mbili, miaka tatu, tunajipiga vifua, tumefaulu. Baada ya mwaka 4 tunarudi mahali pale, mahali ambapo Mungu alituambia kwamba hivi ndio nataka ikue.
Unarudi pale ukilia, ukilaumu waganga, ukilaumu familia yenu na marafiki, ukilaumu serikali, na ni wewe mwenyewe unafaa kujilaumu. Sasa unawekea lawama watu. Hiyo ndio tabia ambayo nilikuwa ndani kabla sijakomaa katika roho, lakini vile ninaendelea kukomaa katika roho, mambo ya mtu haiwezi kunisumbua. Hakuna mtu nalaumu katika maisha. Yale yote ambayo mtu anatenda katika maisha yangu ni masomo. Mimi ukikuja ufanye vile unataka kufanya katika maisha yangu, sina shida, kwa sababu nimegundua umekuja na kupitia kwako kuna kitu Mungu anataka nisome. So hakuna vile nitakulaumu, wewe endelea tu kufanya vile unataka. Lakini ukweli wa maneno ni haya: jambo lolote linalotendeka kwanza linaanza na imani. Matendo hayawezi kutangulia imani. Ukiona matendo yametangulia imani, jua ya kwamba hapo Mungu hayupo katika hiyo maneno, amekuacha. Baadaye utarudi katika imani, ndio matendo yaonekane. Hiyo ni jambo la kwanza. La pili, mtu yoyote ambaye ako katika hii dunia anaongeleshwa na viumbe vya Mungu. Yeye mwenyewe anaongea kila wakati, lakini Mungu hamuongeleshi. Muumba mbingu na dunia, panya zinamuongelesha, paka zinamuongelesha, umbwa zinaongea na yeye, ostrich zinaongea na huyu mtu, njiwa zinaongea na huyu mtu, majini na mapepo yanaongea naye, lakini Yesu Kristo haongei naye. Ni hatari, ni hatari katika maisha. Mungu yuko kazini. Mwenyewe anasema ya kwamba Mungu yuko kazini masaa yote. Hakuna hata wakati mmoja Mungu anapumzika. Wacha mtu kukwambia ati siku ya saba Mungu alipumzika, hauelewi maandiko hayo. Hiyo ni ya siku nyingine. Mungu hajawahi pumzika. Mungu yuko kazini siku zote. Ndio maana watu wanauliza, wakati alikuwa kwa msalaba, nani alikuwa akiendesha dunia? Wapumbavu wanashindwa kujibu kwa sababu bado hawajaelewa. Lakini wakati utafundisha na uelewe, hilo ni swali ambalo rahisi sana, kwa sababu Mungu mwenyewe yuko kazini wakati wote. Hata yule mke ambao unaenda kuoa, kama Mungu hajakuonesha huyo mke na hajakuzungumzia habari zake, wachana hiyo ndoa. Ile kazi ambayo unawacha ukienda kutafuta nyingine, ati ndio inaingiza pesa, kabla haujawacha hiyo kazi na Mungu hajakuonyesha kwamba kuna kazi anataka uende, unaharibu wakati wako. Kama Mungu hajakwambia hama katika boma lenyu, ende utafute mahali ingine uishi, unataka kuhama tu kwa sababu kuna ugomvi, hakuna amani katika familia yenu, unatafuta mbinu zako za kuhama, my friend, utakapoenda kule utakuja kushangaa mambo yatakayokutendekea. Kila jambo lazima utaoneshwa. Tangu nipatane na Mungu na nianze kuongea naye, nikimsikiza, yeye ndio bosi yangu, nikimsikiza kila ambacho ananiambia na chenye amesema ni final, sipingani naye. Nimefika sahi mahali nimefika, na kila kitu ambacho niko nacho kwa maisha ni kwa sababu ya hiyo, sio kwa sababu nikwambia nilienda nikasoma masomo ndio imenifikisha hapa. Hakuna siku utasikia nikikwambia masomo ndio imenifikisha mahali nimefika hapa, ama vitu ambavyo Mungu amenipatia vya mwili ndio vimenisaidia kufika mahali nimefika. Hapo nitakuwa nakudanganya na nitakuwa najiroga. Mahali ambapo nimefika ni kwa sababu ya neno la Mungu aliyeniambia, nenda duniani kote, nimekufanya kuwa mwinjilisti, nimekuchagua, nimekutenga, nikakubali. Na akaniambia utakapofanya hivyo, mimi mambo yako yote nitalainisha, nitakuwa na wewe siku zote. Mahali ambapo nimepita, hata sahii wengine wanajua kwamba singefaa kuwa hai, lakini niko hai kwa sababu ya hii kazi. Siko hai kwa sababu ya kazi nyingine, hapana. Mungu ananihifadhi kupumua kwangu, kutembea kwangu na kuishi kwa sababu ya nini? Ya hii kazi, imani. Ndio maana hauwezi kunitoa kwa Injili. Fanya mambo mengine yote katika hii dunia, lakini ninapofika katika Injili, wewe usijaribu kuingia pale na michezo. Tupatane na wewe, hautaamini. Nakwambia hautaamini, hata kama wewe ni rais, hata kama wewe ni mfalme, hata wewe ni uko na cheo gani, nakwambia hautaamini. Wachana na mambo ya kuzungumzia ati mambo ya Meshach na Shadrach. Hiyo ilikuwa kutupatia tuende katika viwango vingine vya imani. Sasa sasa kuna kitu kingine katika hii dunia zaidi ya Meshach, Shadrach na Abednego. Mtu asijaribu kucheza na Injili, my friend. Hii ni kazi huwezi cheza nayo. Ukicheza na Injili ni kuniambia kwamba sifai kuwa naishi. Ndio maana wakati watu walianza kutishia Paulo na mambo ya Injili ya kwamba hautaendelea kuhubiri sijui nini, Paulo aliwaambia, ngoja niwaambie ukweli, mradi napumua lazima Injili itahubiriwa. Hiyo ndio unafaa kuelewa hivyo. Kuishi kwangu ni Injili.
Kukufa kwangu kwenye mnataka kunishtua nako, yote ni injili. Hakuna hasara ninaenda. Nikikufa kimwili, hii maisha ya mwili kiisha, ninaenda kiroho kuishi na baba yangu Yesu Kristo. So, ni hasara gani sasa utakuwa umenifanyia? Wewe utanitishia. Paulo alieleza wale watu wakashindwa. Ndio maana watu wengi mmeingia katika vitu, mmejaribu na akili zenyu, mlidanganywa na watu wanaojifanya kwamba ni watu ambao wanajua kupatia watu mawaida. Waliwapatia mawaida na saa hii hata hamuko katika vile vitu ambao waliwafundisha. Vile vitu vimewashinda, nyinyi wenyewe mmeanza kulaumu wale watu, mmekuwa maadui. Kwa sababu ulienda kwa watu ambao Mungu hakukuwa amekusudia wakakupatia mawaida, kwa sababu uliwaheshimu ya kwamba wamesoma, uliwaona kwamba hao ndio Mungu wako, hao ndio walikuwa na mipango za Mungu katika maisha yako, ukawaendea kuliko kuendea Mungu. Ukapewa muda hata miaka 10, saa hii unalia. Ulifundishwa, lakini yale yote ambayo uliambiwa hata moja saa hii hakuna lile ambalo linakusaidia. Kwa sababu gani? Kufanya wanadamu kuwa Mungu na kukosa kwenda kwa Mungu mwenyewe akupatie mwelekeo wa mipango zake. Ndio maana nataka niwasihi ya kwamba jambo lolote kabla halijatendeka kwanza linaanza katika maisha ya roho. Hiyo nataka nikuhakikishie. Jambo lolote kwanza kama halijaonekana, halijatendeka, hapana. Mungu kwanza, hata yeye mwenyewe ni roho. Utaanza kuona Mungu katika roho. Hautaanza kuona Mungu katika mwili. Hapana, Mungu utamuona kwa mwili baada ya kumuona katika roho, akikwambia kwamba utafanyika hivi, nitatenda hivi, nitatenda hivi katika roho. Anapokuja kujidhihirisha kimwili, unasema ndio huyo aliniahidi ya kwamba nitaenda kuhubiri Australia. Kweli huyu Mungu ni mwaminifu. Sasa ni kwa Australia, Mungu atukuzwe. Aliniahidi nitanunua shamba na atanijengea. Kweli nimeona huyu Mungu amenunua shamba na amenijengea. Kwa sababu alikuambia kwanza, ukaona, unaanza kushuhudia. Unasikia? Na mtu yote asikudanganya kwamba Mungu anaongea ndani ya maisha yako kupitia kwake kuliko vile Mungu anaongea ndani ya maisha yako. Mimi niko hapa, kuna asilimia kidogo yenye Mungu amenipatia kukuongelesha wewe, lakini asilimia kubwa iko juu yako. Kidogo sana, kwa sababu kwa muda wa dakika 30, 20, 40 nitakuwa nimeshawachana wewe. Bado Mungu anaendelea kukuongelesha tena. Sasa anakuongelesha kunipitia kwangu, kwa mimi. Vile unanisikiliza hivi ni Mungu anaongea. Akimaliza tena mimi nitakapoondoka atatumia chombo kingine. Kama hicho chombo hakitakuwa pale, atatumia tu wewe bado kukuwakilisha kwamba ujumbe wake umefika kwa utukufu wa Mungu. Umeelewa? So nataka nikwambie neno moja katika haya mafundisho. Unapokataa kujua Mungu, basi usitarajie jambo lolote zuri katika maisha yako. Unaharibu wakati. Usikuwa umekuwa ukiuliza nitajuaje mipango za Mungu? Sijakutuma uende university. Sijakwambia uende primary na secondary. Sijakutuma uende kwa mganga, uende America, uende Canada, uende Australia, uende France na Germany. Mipango za Mungu ziko hapo mahali huko. Ziko hapo na wewe mwenyewe na watumishi wenye Mungu amekusudia, wenye atafunulia, watakutafuta. Sio wewe utawatafuta, watakutafuta. Wako na ujumbe wenye Mungu amewapatia yako. Lakini siku ya leo nashindwa, mtu anatafuta mtumishi amwambie mpango za Mungu. Mimi Mungu akiniambia jambo kuhusu wewe, sio wewe unitafute, mimi ndiye nitakuja kwako. Wewe unaona Elisha, Naaman amemwendea kwa sababu Elisha ako na ujumbe ya Mungu na ameambiwa Naaman anakuja. Naaman anakuja akifikiria kwamba vile anafikiria ndivyo itakuwa. Elisha anamwambia unafaa uende ukajitumbukize pale mara 7 kwa moto fulani, anaanza siasa. Hii ndio tabia ambayo tuko nayo katika dunia. Unafundisha neno la Mungu, ujuaji na masomo yako ya diploma, degree, master, sijui na vitu zingine ndio nakusumbua. Hayo masomo ni mazuri, lakini Mungu hakusema uyaabudu. Sikia haya. Haya masomo ndiyo amefanya ukapata hayo. Before upate hiyo degree, hata Mungu alionyesha utakuwa nayo. Alionyesha kwanza wapi? Kupitia kwa hii kazi ya Roho Mtakatifu. Masomo ya Roho Mtakatifu ndiyo aliqualify ukapata hiyo degree. Sasa unafika hapa tunapokufundisha haya masomo, unafaa kutega na kuachana na degree na diploma yako kando, kwa sababu unaweza endelea kuishi bila hizo vitu, lakini uko na masomo ya Roho.
Sijui kama tunaelewana. So wale ambao mnasikia habari, wenye mmekuwa mkitaka kujua, imani ndio huwa inakuja kwanza alafu matendo. Lakini wewe ukitaka kujitendea vitu mwenyewe alafu ndio kuja uweke Mungu ndani, basi hapo ni hatari. Mungu hahusiki katika hayo maneno. Amekupatia muda ujiendeshe, kwa sababu amekufundisha na umekuwa mjuaji. Na unapokuwa mjuaji, uliza Dathan. Kuna watu wanaitwa Dathan. Kuna jamaa alikuwa anaitwa Dathan, Kora na Abiram. Walikuwa wajuaji sana. Kila kitu Musa anawaambia wanajua kuliko Mungu. Wanafikiri ni Musa mwenyewe, lakini mwisho wao dunia ilipofungua mdomo na ikawameza, watu walijua kumbe Mungu hataki mchezo. Yeye ndiye alikuleta hapa na anaweza kukutoa hapa hata bila wewe kwenda kuzikwa. So, turudi katika akili nasema turudi katika akili, tuombe Mungu, tuongee naye, tumuulize mipango zake, atatuzungumzia. Tukae katika hizo mipango, tungoje, tukuwe wavumilivu mpaka zikuje zionekane katika mwili. Zinaanzia katika roho alafu baadaye mwili. Lakini wewe ukitaka kuzianzisha katika mwili, uzilete katika roho, ushindwe, ulaumu waganga na wachawi, jilaumu wewe mwenyewe. So kwa wale ambao mnafuatilia huu ujumbe katika YouTube channel yetu Believe and Obey the Only True God. Katika hiyo ni YouTube. Katika Facebook Believe Obey. Katika TikTok Believe and Obey Jesus Only ama or Gospel 3030. Hapo ndio tuko katika TikTok. Na Mungu awatende mema kwa kusikia ujumbe wake, na unapoupata na ujumbe huu unapokusaidia pia unaweza kuusambaza kwa mwingine kwa utukufu wa jina lake. Zaidi ya yote, maisha tuyatunze katika utakatifu, tukae maisha ya utakatifu. Ili ndio jambo linalompendeza Mungu kuliko vitu vyote, sio kuabudu tu, utakatifu. Na Mungu awatende mema na mkawe na wakati wenye baraka nyingi za Mungu.